Bwana, kama tunavyojua kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kufunguka kwamba lile gari lake ameliacha nchini Tanzania, au sio? Lile gari ambalo alipewa siku ya birthday yake ameliacha nchini Tanzania, na akasema kwamba hana shida nalo kwa sababu yeye pia ana magari yake mengi tu ambayo yapo nyumbani. Kwa hiyo hana shida kubeba vitu vya watu na kuvibebelea na kwenda navyo nyumbani, wakati pia nyumbani vipo vya kumwaga tu, au sio? Aliweza kuongea hivyo kwenye interview ambayo alifanya juzi kwenye jarida moja la huko nchini Kenya ambalo linaitwa The True Love Magazine East Africa, au sio? Sasa kikubwa ambacho pia kimeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mama Dangote, watu bwana kumshadadia kwamba kumbe Mama Dangote anamiliki gari la mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kikubwa ambacho nimeweza kukuletea asubuhi kuhusiana na mama huyu ni kwamba ameonekana kuanza kufunguka kuhusiana na moja kati ya interview ambayo ameweza kuifanya Gigy Money na kuiposti kwenye Insta story yake. Watu wakasema kwamba hilo kumbe ndo jibu la Mama Dangote kwamba kumzalia mwanaume si njia ya kumteka, au sio? Yaani kumzalia mwanaume si kitu ambacho kinaweza kikakupa wewe guarantee ya kukaa na huyo mwanaume milele, au sio? Na ndio maana mwanamama huyu akaonekana kuiposti, watu wakasema ni kweli, kwa sababu Zarina Hassan Zari Boss Lady, kama kweli kumzalia mwanaume ni njia mojawapo ya kumteka, basi Diamond asingemwacha Zari, au sio? Kwa sababu Zari kwanza ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumzalia Diamond watoto wawili, au sio? Na tunaweza tukasema kwamba Zari ni moja kati ya mtu ambaye alifanikisha kuonesha tabasamu la Diamond, au sio? Yaani kwa sababu Diamond alikuwa anataka mtoto kwa siku nyingi, mastaa wengi walikuwa anawapatia mimba lakini wanachomoa wanatoa. Ne mara kadhaa tu kwenye interview mbalimbali alishawahi kusema, lakini pia kwenye nyimbo tofauti tofauti alishawahi kuimba kwamba Penny alimpa mimba akampa na zawadi ya gari amzalie mtoto, lakini Penny akaenda kuichomoa ile mimba. Kwa hiyo ndio tukasema kwamba kama mtoto ni njia mojawapo ya kumteka mwanaume, basi Zarina Hassan Zari Boss Lady alikuwa anamfaa Diamond, au sio? Kwa sababu kwanza ndo alimzalia watoto wawili. Hamna mwanamke ambaye ameshamzalia mtoto au watoto wawili, au sio? Wengine wote wanazaa mtoto mmoja mmoja na kuondoka. Kwa hiyo Mama Dangote baada ya kuposti hiyo interview ambayo inaonyesha Gigy Money anazungumza kwamba kumzalia mwanaume si njia ya kumteka, watu wengine wakasema kwamba kumbe inawezekana ndo jibu la Mama Dangote kwa Tanasha Donna Oketch kwamba kuna vitu vingi tu vya ziada ambavyo mwanamke unatakiwa uvionyeshe na sio tu kuzaa, au sio? Sasa kikubwa ambacho pia kinaongelewa mitandaoni ni kwamba Mama Dangote kaposti picha yake kama ambavyo unaiona hapo, picha kali kweli kweli, inamuonesha amekaa, inaonekana ametoka out, ameenda matembezini na nini, sijajua yupo eneo gani, lakini pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba lenyewe. Sasa ukiangalia hiyo gari plate number wameficha, unaona eh? Yaani plate number za hiyo gari wameficha, na mara nyingi picha tofauti tofauti ambazo Mama Dangote waga anaposti akiwa kwenye gari kama hii waga anaficha plate number. Sasa watu wanajiuliza sababu ni nini? Na ukizingatia pia Tanasha Donna Oketch alisema kwamba yeye ameliacha lile gari Tanzania. Kwa hiyo watu wanajiuliza sababu ni nini ambayo inamfanyaga Mama Diamond kila siku kuficha plate number ya hiyo gari. Alafu hapa chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba lenyewe. Sasa comment ya kwanza inasema kwamba du, mama wewe ni kiboko, hiyo ndinga Tanasha kabisa. Unaona kwamba mama wewe ni kiboko, hiyo ndinga ni ya Tanasha kabisa. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba wewe kwani hujui kuzitofautisha au unaongea ongea tu kijue nongo wewe. Kuna mwingine akasema kwamba da, umeona kumbe hiyo ni ndinga Tanasha, hata mimi kila siku waga kila siku naiona na shangaa tu anaficha plate number. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba mbona hizo namba mama yangu kila siku nazificha na ua, jamani hiyo sio ile ambayo tunaijua sisi. Unaona eh? Watu wanauliza bwana kwamba mbona kila siku hiyo gari unaficha hizo namba kwa kutumia ua, au ndo ile tunaoijua sisi? Kuna mwingine akasema kwamba mama mzaa chema. Kuna mwingine akasema kwamba du, raha jipe mwenyewe bwana, gari ya mtoto wako na enjoy tu, haijalishi alipewa Tanasha Donna Oketch au alipewa nani, cha msingi wewe ni ya mwanao. Kuna mwingine akasema kwamba mamake Mondi. Kuna mwingine akasema kwamba mama lao. Kuna mwingine akasema kwamba du, mbona kila siku unaficha hizo namba mama? Tanzania ni nchi ya amani, ionyeshe tu hizo namba, hakuna mtu atakayekuja kukukaba koo. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba komeshe mama kwamba Tanzania bwana ni nchi ya amani bwana, hamna mtu ambaye atakuja kukukaba koo endapo ukishaonesha kwamba hili hapa hivi ni gari la Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine akasema kwamba du, wanasema umeiba gari hiyo bwana, ni kweli? Kuna mwingine akasema kwamba da, waoneshe mama kwamba wewe ndo kiboko yao.
Kuna mwingine anasema kwamba du, leo nimeamini Mama Dangote wewe ni simba. Du, sasa sijui huyu Aisha anamaanisha maana yake Mama Dangote ni simba kwa sababu labda Diamond anajiitaga simba, au sio? Kwa wanasema chui hawezi kumzaa simba. Kwa kama Diamond ni simba, hata mama yake ni simba pia, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kura raha mama, ni wakati wako huu mama yetu. Unaona kwamba kura raha mama, ni wakati wako huu mama yetu. Kuna mwingine akasema kwamba jimwage uwezavyo na gari la Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine akasema kwamba du mama anapushi V8, mimi napushi Benz, wakati wengine wanatembea kwa miguu. Unaona kwamba eti Mama Dangote anapushi V8, huyu anasema anapushi Benz, anasema kwamba wakati kuna wengine wanatembea kwa miguu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba BMW, akacheka. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mimi nimeamini kwamba Mama Dangote ana roho mbaya bwana, kaendesha gari la Tanasha. Sasa roho mbaya inatoka wapi hapo? Hamna cha roho mbaya wala nini, kwa sababu kikubwa ni gari la mwanae, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba muonekano ni bomba mama, tunakukubali. Kuna mwingine akasema kwamba niambie bi mkubwa, hiyo gari ni kweli ni ya Tanasha au tu tuna mwaya mwaya? Kuna mwingine akasema kwamba uliomnyang'anya mkweo jamani, leo nalia nalo bata. Kuna mwingine akasema kwamba du, yuko wapi anko, mbona tumuoni siku hizi? Unaona eh? Watu bwana wanaulizia na anko. Unajua huyu Anko Shamte mimi mwenyewe nina ka story kidogo ambako kanamhusu Anko Shamte kwamba design kama kwa sasa hivi yupo tena na Mama Dangote, na watu wengi wanakuwa wanajiuliza hilo swali kwa sababu design kama tumuoni siku nyingi, na ukiangalia mila na desturi ya mama huyu Mama Dangote, kila siku alikuwa anamposti, au sio? Yaani haiwezi kapita siku pasipo kumposti mume wake Anko Shamte. Lakini kwa sasa hivi design kama mambo yamekuwa kimya kweli kweli, na kila mmoja anaonekana yuko busy na mambo yake. Sasa hakieleweki ni nini ambacho kiko nyuma pazia kinachoendelea kati ya hawa watu wawili, lakini wengi wanasema kwamba inawezekana hawa wawili wameshapigana chini. Ukiangalia post ya mwisho Anko Shamte kwenye page ya Instagram ya Mama Dangote ni tarehe 15 mwezi wa tatu, tarehe 15 March, lakini kwa sasa hivi leo ni tarehe 6, hakuna post yoyote ambayo Mama Dangote amemposti Anko Shamte. Nini sababu? Nini ambacho kiko nyuma pazia? Hakuna mtu ajuae. Kuna mwingine akasema kwamba du, gari ya Tanasha kabisa bwana, mmeficha nini hapo? Kuna mwingine akasema kwamba nimeamini leo mbinguni tutaenda wachache sana. Gari letu lenyewe kabisa. Unaona, huyu ni wa Kenya huyu. Anasema kwamba nimeamini mbinguni tutaenda wachache, hilo ni gari letu lenyewe kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba lenyewe la Tanasha bwana. Kuna mwingine akasema kwamba gari tushalijua ni la Tanasha mama yetu. Acha tu kushinda unaficha hiyo plate number, ni wakati ni gari la Tanasha. Unaona kwamba gari bwana tushaijua kwamba ni ya Tanasha, acha kujichosha kila siku kuficha hiyo plate number. Kuna mwingine akasema kwamba hivi hilo ndo lile la Tanasha au kuna mwingine akasema kwamba bosi mama. Kuna mwingine akasema kwamba mbona mama mara nyingi tunaficha plate number za hizo gari, hebu niambie nini tatizo? Kuna mwingine akasema kwamba lenyewe kabisa lenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba maskini hilo ndo lile kaliacha Tanasha. Kuna mwingine akasema kwamba yatatukuta mengi chini ya jua hadi wazee wana vijembe sadi sana. Unaona, anasema huzuni hii. Kuna mwingine akasema kwamba gari la Tanasha Donna Oketch, Mama Sandra, Mungu anakuona. Kuna mwingine akasema kwamba mkeni amkeni, mama wa watu leo anaendesha gari la mkwewe. Kuna mwingine akasema kwamba plate number umeficha, hakika unaendesha gari la Tanasha alilomwachia kwa kuingilia maisha yake. Anasema wake wanatabu nyie, kama ambavyo Tanasha Donna Oketch alisema kwamba Mama Dangote kila siku alikuwa anaingilia maisha yake, yeye pamoja na Diamond wanaingiliana, yani Mama Dangote akawa anavuka kama mipaka hivi, au sio? Wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.